Mkandarasi aliyepewa kazi ile ovyo. Mimi nilikuwa hapa mwezi uliopita. Hii kazi hii ilikuwa hata nusu haijafika. Na aliyepewa kazi hapa ni mtu tofauti na aliyepewa kazi ile ni mtu tofauti. Mpaka mimi ninakuja hapa mwezi uliopita hakukuwa na hilo swala la kusema yule aache kujenga, kwa sababu nilimkuta mkandarasi anaendelea kuchimba chimba pale. Kwa hiyo hakukuwa na hiyo issue ya kubadilisha, sijui kuweka kitu gani. Haya ni maneno tu. Hata hicho kijumba hicho kilikuwa hakijakamilika. Kimetengenezwa hivi karibuni tu. Kwa hiyo hapa tatizo lipo. Na ndio kama vile nilivyokuambia, nilipokuja mimi hapa nikaambiwa tatizo ni fedha. Tulipozungumza mimi na wewe na waziri, waziri akasema sina taarifa ya mradi huo kwamba hauna nini, hauna tatizo la fedha, sijaletewa hiyo tatizo. Kwa hiyo hapa kuna maneno maneno tu.
Hebu naomba, hakuna kitu kibaya kama kuchezea maisha ya watu. Hakuna kitu kibaya kama kucheza na matatizo ya watu. Hawa watu wana matatizo, wana shida. Ndio maana mimi nilikuwa nakuuliza, kweli shida ni pesa? Kwa sababu mheshimiwa mbunge huyu alishakuja na tukakaa naye sisi na mheshimiwa waziri, mimi pamoja na mheshimiwa mbunge, tumeshinda pale ili tukubaliane tuweze kutoa nguvu mambo yaende, na mpaka timu nyingine tukaituma kwa ajili ya yale mabwawa na namna gani tunaweza tukatoa maji tukaleta huko. Lakini hapa kama fedha mmepata, kwa nini msikamilishe mradi kuona Ngonjera? Na ndio maana mkatumia huo ujanja huyu Salumu hapa asiwepo. Kwa sababu kama yeye ndio anausimamia huu mradi, yes ndio mwenye taarifa sahihi kuhusu mradi, maana yake tungebanana na yeye. Alafu wewe mimi nakuuliza unaniambia mimi kila siku hapa nakuja. Wataalamu wasaidieni wanamkinga waweze kupata huduma ya maji ambayo yatakuwepo na uhakika watu kupata huduma ya maji. Na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuwapa support ili mambo yaweze. Na RM naomba kuna haja ya kuwasaidia Mkinga. Wasaidieni sana. Hata kama utaangalia taarifa kuna mradi mwingine Daruni. Changamoto kwenye swala la uendeshaji tu. Usimamizi na uendeshaji wa miradi na mmeshapewa majukumu, pitieni.
Tanga Television, the City Station.